Mkatoliki ana kamchepuko sehemu fulani, ana kamchepuko kake pale, ana kachepuko kake sehemu fulani, ana mke wake afu ana kachepuko kake. Hiyo ni hekima jamani? Hiyo ni hekima jamani? Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatupatia paji la hekima la kuweza kuachana na vichepuko. Baki njia kuu. Tumsifu Yesu Kristo. Hapa naongea kwa wote, kwa wamama na kwa wababa. Kama wewe mama una kachepuko, acha kachepuko kako, nenda njia kuu. Kama wewe baba una kachepuko, acha kachepuko kako, achana na michepuko, baki njia kuu. Bibi, umetendwa nini? Mbona unalalamika sana? Tumsifu Yesu Kristo. Achana na vichepuko. Mwenye hekima hawezi kuwa na mchepuko. Mwenye hekima anabaki kwenye njia kuu. Pia kumbuka ile fundisho lile kwamba mwenye hekima hawezi akafika hatua ya kutumia makondomu. Hawezi akafika huko mwenye hekima. Si yuko na mke wake? Hawezi kufika huko. Ila asiyekuwa na hekima, yule mwenye akili ya kurukaruka ile, ndiye ataishia huko. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna siku alifika binti mmoja akasema, Father, naomba nisaidie. Naomba niagizie misa nini? Father, mimi nilikuwa na mshikaji wangu. Mshikaji wangu yule bwana saizi hanijali tena. Hakujali yeye. Ni mume wako atakuja kunioa amesema. Aha, sawa. Je, huyo mshikaji wako huyu je, ana mke? Ana mke. Nikasema hapana. Mimi Mungu wangu ni Mungu wa ukweli, ni Mungu wa ukweli. Sio mganga kienyeji. Mungu ni Mungu wa ukweli, sio mganga kienyeji. Nikasema achana na mme wa mtu, katafute na wewe mme wako. Tumsifu Yesu Kristo. Nilimwambia binti yule, nawaambia na nyinyi wote hapa pia mro. Roho Mtakatifu akawapatie hekima ya kuachana na waume za watu. Awapatie hekima ya kuachana na wake za watu. Awapatie hekima ya kutulia na maisha yako, tulia na kwenye wito wako, tulia na mke wako. Najua muda mwingine. Tumsifu Yesu Kristo. Pole jamani, kama vineno vinauma hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Roho Mtakatifu anatupatia hekima ya kuishi katika ndoa. Wapendwa, niwaambie kitu, siri moja. Siri moja nyiwe mama. Siri moja. Ili uweze kuishi vizuri kwenye ndoa yako, muombe Mungu Mwenyezi akupe hekima ya kuweza kuwa mtii kwa mme wako, msikivu kwa mme wako. Unapokuwa mtii kwa mme wako, unapokuwa msikivu kwa mme wako, basi ndoa ndio inaanza pale. Lakini kama unataka kuwa imara, kama unataka kuwa mwanamke imara, ndoa sio fani yako. Narudia tena, kama wewe unataka kuwa mwanamke imara, usiotaka kuongozwa, usiotaka kwa nini? Kuongozwa, ndoa sio fani yako. Acha ndoa, kafanye shughuli zako nyingine tu, kalimage vinyungu huko. Ndoa sio fani yako. Hekima ya Mungu, Roho Mtakatifu inaleta order, inaleta organization ulimwenguni. Mimi niko hapa, mimi ni padri, lakini naongozwa na paroko. Naongozwa na nani? Sisi mapadri tunaongozwa na askofu, si ndio baba? Sisi tunaongozwa na askofu. Tunaongozwa na nani? Na askofu. Askofu wetu anaongozwa na papa. Sawa jamani? Kwenye serikali wote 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 wana mtu anayeongoza. Kuna mtendaji, sijui mtendaji kati, mtendaji kijiji, sijui nini nini, sijui mkurugenzi, sijui jamani. Kuna mawaziri, kuna rais, watu wote wanafuata kiongozi. Sasa wewe kwenye unasema mimi niko imara, sitawaliki. Kama wewe mwanamke uko imara, hutaki kutawalika, ni dalili ya kwamba hutaki kupata hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu inasema tukubali kuongozwa. Tukubali kuongozwa. Father, siku mkuu wa shirika nyinyi.
Anaongoza. Muda mwingine utaki, anakwambia okay, nenda kwa paroko wa Iyunga. Anakwambia nenda kwa paroko sijui wa parokia nini Makuti sijui. Unaenda Ikuti? Hey, unaenda. Tumsifu Yesu Kristo. Wamama, mmenielewa vizuri? Hii dunia hii tupo, lazima tuombe Mungu atupatie hekima ya kukubali kuongozwa. Kukubali kuongozwa. Ninyi wenzenu viongozi mmejichagulia wenyewe. Mimi sijawahi kumchagua paroko, lakini na yeyote naye tena anasema ndio baba askofu, huyu ndio paroko wangu, nitamtii. Wewe mwanaume si mchague mwenyewe? Mkaitana baby baby, nimekuelewa. Wewe umejichagulia mwenyewe. Kwa nini unataka kwa nini unataka kumheshimu? Sisi wenzenu kanisani humu kiongozi unaletewa. Utaki utamheshimu, usitaki utamheshimu. Kama hutaki toka. Kama hutaki toka. Tuko na askofu wetu Nyaisonga. Utake utamtii, kama hutaki toka. Tuko na paroko wetu hapa. Utake utamtii, kama hutaki toka. Sasa kwenye ndoa umepewa mume wako, mtii, niko imara, niko imara, niko imara. Shetani wewe, shetani, shetani. Mbona wenzako mnatii, wataki kutii? Hapa kuna mama anaumia moyo sana. Naomba huo moyo uumie. Moyo wako uumie mpaka utoboke. Acha kiburi. Bado naambia tena kwamba kama wewe mwanamke ni imara, ni jasiri sana, hauko tayari kuongozwa, ni dalili ya kwamba hauna hekima. Umedanganyana na mashosti zako huko. Hiyo theory hai-apply kwa mwanamke wa Kikristo. Enyi wake, watiini waume zenu. Ndio hekima, utii. Hekima ni utii. Hekima ni nini? Ni utii. Enyi wake, watiini waume zenu. Kitabu cha Mwanzo, anguko la mwanadamu. Wewe Adamu utapata chakula kwa shida sana, miiba itakuchoma. Na wewe Eva utaongezewa uchungu katika kuzaa. Kuzaa si kuna uchungu jamani? Haya, wewe Eva utatawaliwa na mwanaume. Ndio amri ya Mungu hiyo. Hata hivyo wewe Eva utampenda mume wako. Kadhalika ninyi waume, ishini na wake zenu kwa akili. Tumsifu Yesu Kristo. Hekima ya Mungu ikamuongoza mwanaume katika ndoa yake aishi kwa akili. Sio unakuwa tu ulijielewa, unakuwa unajiita mwanaume huna hela. Wewe vipi wewe? Hutaki kufanya kazi, huna hela, hutaki kufanya kazi. Hekima katika ndoa, tumsifu Yesu Kristo. Hekima katika ndoa, kwa mwono, ziko hekima mbili katika ndoa. Zipo hekima mbili katika ndoa. Upande wa mwanamke katika ndoa, hekima ni kumtii mme wake, kumsikiliza mme wake, kumsifia mme wake. Hapa Nzovwe nani ana akili kupita wote? Mme wangu. Hapa Nzovwe nani ana hela kupita wote? Mme wangu. Hapa Nzovwe nani mtanashati kupita wote? Mme wangu. Au mwanamke ameshamaliza hapo. Upande wa mwanaume sasa, upande wa mwanaume sasa, ishi na mke wako kwa akili. Akili kumkichwa, akili kumkichwa. Hawa viumbe wanahitaji matunzo, wanahitaji wax viumbe hawa, sio kanga 7,000 tu. Wewe vipi wewe? Ah, bwana wewe. Hawa viumbe wanahitaji matunzo, wanahitaji chakula kizuri. Hii ndio hekima. Hekima kwa mwanaume ni kuweza tena. Enyi waume, kaeni na wake zenu kwa hekima. Hekima. Umeelewa jamani? Kaa nao kwa hekima. Hekima ya Roho Mtakatifu ile ikusaidie wewe, ikupatie nguvu ya kumtawala mke wako, ya kumuongoza mke wako, ikupatie nguvu ya kufanya kazi. Tumsifu Yesu Kristo.